Tuacha imara, Tanzania salama, Magufuli lala salama, mwendo umeumaliza.
Peter Msechu. By the way, hili ni jina la msanii wa muziki wa Bongo Flava ambaye anafanya vizuri kwenye sanaa ya muziki wa Bongo Flava, na huyu ndiye msanii wa kwanza kabisa kurelease, yani kuachia nyimbo au wimbo maalum wa kuweza kuhanikiza, by the way, ama kuweza kuomboleza kwa kiwango kikubwa zaidi baada ya taarifa ya kifo cha aliyekuwa rais wa awamu ya tano ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. JPM John Pombe Joseph Magufuli. Pongezi za dhati kabisa zilielekeza kwenda kwa Peter Msechu kwa sababu mbali na kuwa msanii wa kwanza kuachia wimbo wa maombolezo ikiwa ni masaa 6 baada ya taarifa ya kifo kutokea kwa rais wa serikali ya awamu ya tano Dr. JPM, Peter Msechu ameshirikiana pia na wenzake kufanya baadhi ya wimbo ili kuweza kutengeneza msingi wa maombolezo kwenye kiwango kikubwa zaidi. Lakini Peter Msechu na wimbo wake wa maombolezo anataja kuwa ni miongoni mwa wasanii ambao tungo zake zimevutia kwa kiwango kikubwa sana kuweza kuigusa hadhira ya jamii katika waombolezaji. Na ukiangalia pia miongoni mwa vitu ambavyo vinatajwa kuwa Peter Msechu ndiye msanii zaidi kama msanii ambaye tungo zake zinatajwa zimegusa na kuvuta hisia za watu wengi zaidi. Zaidi ya 50% ya comment zisizopungua 800 zimemtaja yeye kama miongoni mwa watu ambao wamefanya vizuri sana kwenye wimbo wa maombolezo wa baada ya kifo cha hayati JPM John Pombe Joseph Magufuli. MC Garab ni miongoni mwa washikaji ambao waliweza kutoa hizo shout out na kumpongeza mshikaji wetu wa kuitwa Peter Msechu katika mazingira kama hayo. So hiyo inabidi iende kwa wote ambao mmeguswa na wimbo au nyimbo ambazo zimetoka kwa ajili ya maombolezo ya mpendo wetu hayati John Pombe Magufuli. By the way, Peter Msechu mwenyewe anasema hakutegemea kama zingewagusa kwa kiwango hiko katika mazingira ambayo yanaonekana kuweza kupigia mstari. Miongoni mwa vitu ambavyo vinajadiliwa kwa kiwango kikubwa sana kwenye mitandao ya kijamii ni umbo ama muonekano wa Peter Msechu. In fact, we jamaa ni moja kati ya watu ambao wanataja kuwa ni jitu la miraba 14, sio 7 tena yani. Sasa mshikaji amesafiri hadi Chato kwenda kwa JPM. Kiukweli kabisa unaweza ukasema yatosha kusema JPM alipendwa sana yani. Mzee wetu alipendwa sana na tunasherehekea ushindi wake katika kuweza kutengenezea mazingira na ametuacha imara kama ambavyo Peter Msechu mwenyewe anakuwa anazungumza kwa namna moja ama nyingine. So moja kati ya nyimbo za maombolezo nzuri kabisa zilizonigusa sana, Magufuli kwa heri, thank you young, thank you Peter Msechu, umetuacha imara na mambo mengine. Sasa moja kati ya kitu ambacho kimesambaa kwenye mitandao ya kijamii kutokea Chato pale kwenye mchakato wa mwisho wa kuweza kuaga mwili wa aliyekuwa rais wa awamu ya tano ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. JPM, Peter Msechu amepiga picha pamoja akiwa na The African Princess NANDY pamoja na msanii wa muziki wa Bongo Flava Official ALI KIBA. Katika hiyo picha pamoja, Peter Msechu ndiye ambaye anaonekana kuwa ni mnene kuliko wasanii wote yani ambao wameambatana kwenda pale Chato kwa ajili ya kuweza kutoa heshima zao za mwisho ili kuweza kutengeneza uwiano wa kuweza kumheshimisha Dr. JPM. So Peter Msechu kwenye Instagram account yake anasema, leo nimepata wasaa adhimu kabisa kupiga picha na dada yangu NANDY, akamtag, na kaka yangu ALI KIBA, then akamtag. Kwa kifupi sana, ALI KIBA amesema kitambaa cha suti zake mbili yani full zinatoa shati langu moja. NANDY kasema nisogee nisije nikamwangukia, then akaweka emoji za ishara ya kushika kichwani mikono na kuchekelea. Sasa akaendelea kwa kuandika, anasema naomba kuwauliza, hizi sio kauli za kuninyanyapaa kweli? Yani akaweka alama za kuuliza. Nitakuwa mgeni wa nani jamani, umetuacha imara, ameandika Peter Msechu kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Mara kadhaa unajua Official Baba Levo amekuwa ni moja kati ya watu ambao wanataniana sana na Peter Msechu. Unene ule wa Peter Msechu ni kama ulikuwa unamweka kwenye machekesho makubwa sana Baba Levo, yani anamnanga kweli kweli, yani unaona. Sasa hiyo ni moja kati ya posti ambayo imeweza kuwa posted kwenye Instagram kutokea kwenye maombolezo ambayo imefanyika Chato pale mkoani Geita kutokea kwa Peter Msechu. Umetuacha imara. Kama ingekuwa wanasema mtu akifa alafu wafiwa wakimlilia kwa wingi na uchungu mkubwa, Mwenyezi Mungu anamrudisha duniani.
Basi nina imani mpendo wetu angeshaamka hadi sasa, kwa sababu umetuacha imara na tutaendelea kuishi na kusherehekea mazuri yake yote ambayo yeye aliweza kuyatengeneza katika ardhi ya Tanzania, na tunaendelea kusherehekea kwa kiwango kikubwa zaidi sehemu ya kile ambacho ametuahidi kama ambacho alikuwa amekiahidi, na ahadi yetu kubwa ni kuhakikisha mtu ambaye anamrithi basi anakamilisha na kutekeleza sehemu ya yale ambayo Mheshimiwa Dr. JPM enzi za uhai wake alikuwa anatamani kuona yakifanikiwa kwa kiwango kikubwa zaidi. Yes, huo ni utani wa Peter Msechu hii leo katika shule ya maombolezo pale mkoani Geita katika wilaya ya Chato, na tumeona pia akiwa tag Official NANDY pamoja na Official ALI KIBA. Dondosha comment yako hapo chini, usisahau kusubscribe, comment, kulike pamoja na kushare. Sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea.